Mwaka huu tumepokea mvua za El Nino ambazo zilianza mwezi Novemba mwaka jana, lakini zimekwenda mpaka sasa zinaendelea. Na mvua hizi sio Ulanga peke yake, ni nchi nzima. Ndio maana unasikia Rukwa madaraja yamevunjika, unasikia Arusha kuna shida, unasikia Mbeya mlima umeporomoka. Lakini kwa Ulanga mwezi Februari liliondoka daraja pale kijiji cha Mwaya. Daraja lile tukaenda kuangalia, tukakuta liliondoka kwa sababu ya mafuriko. Tukapeleka daraja la chuma kwa dharura. Tumejenga lile daraja kwa muda wa wiki mbili na sasa hivi yanapita. Hakuna shida ya daraja pale Ulanga. Kwa hiyo TANROADS tuko active. Malinyi kumetokea shida kubwa. Mji wote wa Malinyi umezungukwa na maji. Mlimba kadhalika. Mji wote kule Masagati na Uchendule kule kote kumezungukwa na maji. Kwa hiyo tuelewe tu kwamba mvua za mwaka huu ni mvua kubwa zilizozidi kiasi. Kwa sababu shida sio mvua, ni mvua ambazo zinazidi wastani. Na tulitahadharishwa kwamba kuna mvua za El Nino. Waziri mkuu amekuja, kama mnaweza kushuhudia hata jana juzi helikopta zimekwenda pale Ifakara kuokoa watu. Si kwa jana. Ifakara yote imezungukwa maji. Yote pale Ifakara pale. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba mwaka huu mvua ni nyingi za kuzidi kiasi. Lakini waziri mkuu alifika kwenye maafa akasema tuhakikishe tufanye matengenezo ya dharura kwenye yale maeneo korofi ambayo yaweze kupitika. Tumeanza kufanya matengenezo hayo, tumefanya Mlimba, tumefanya Malinyi, tumefanya Ulanga. Tarehe 20 tumepokea Mwenge wa Uhuru. Tumekimbiza halmashauri zote za mji wa Morogoro, na kesho naenda kukabidhi wilaya ya mkoa wa Pwani kesho tarehe 29. Halmashauri zote mwenge umepita. Kwa hiyo wakandarasi wote wako barabarani, barabara zote za mkoa wa Morogoro zote zina wakandarasi, na wakandarasi wako site wanafanya kazi. Na ndio maana mnaona mpaka sasa hivi kusingekuwa kumefanyika matengenezo yoyote mpaka leo Ulanga, hata huyo mbunge asingeweza kufika Morogoro. Angepita wapi? Amepita kwenye barabara hizi ambazo tunatengeneza. Kwa hiyo wananchi wanapita, lakini mvua ni nyingi, lakini tunapambana nazo, tunatengeneza kwa dharura. Matengenezo makubwa tunafanya baada ya mvua kuisha. Sasa hivi huwezi kupeleka changarawe kuanza kushindilia, huwezi kushindilia wakati udongo wote umeloa maji. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni dharura tu ili magari yaweze kupita, na ndicho ambacho tunafanya. Kwa hiyo wananchi wawe watulivu. TANROADS tunachukua hatua na wakandarasi tumeshakubaliana. Hivi ninavyoongea kule Ulanga na Lupiro wakandarasi wanafanya kazi. Leo mngekuwa site mngeona kule. Nimempigia mkandarasi leo hapa, vifaa vyote baada ya mwenge tu kupita, magreda yote yameanza kufanya kazi kule. Leo yako kule kuanzia jana. Kwa hiyo kazi nafanya, lakini tumekubaliana na mkandarasi. Mkandarasi ambaye hatakuwa na uwezo tunamuondoa.